إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, katika khutba zilizopita tulizungumza hatari ya madeni kwa Muislamu. Khutba ile ikawa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumeona nini maana ya deni na uzito wa suala la deni, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyolizungumza kwenye kitabu chake Mwenyezi Mungu cha Qur'an na kwenye sunna ambayo ni thabita ya mtume sallallahu alayhi wasallam, uzito wa suala kama hili la mtu kuwa na madeni. Kisha vile vile sehemu ya kwanza ikatufundisha kwamba kuna adabu zinazofungamana na anayekopesha na kuna adabu na mambo yanayofungamana na yule aliyekopeshwa, na kuna adabu zinafungamana na anayekopesha na aliyekopeshwa. Adabu ya kwanza ambayo wanakuwa na ishtirak, wanashirikiana pamoja wawili hawa, ni adabu au ni sheria inayosema ya kwamba watu waandikishiane, amalan biqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hii aya, munapopeana madeni basi andikeni yale madeni mnaopeana, kwa sababu kuna kufa mtu, kwa sababu kuna roho kubadilika, kwa sababu kuna mtu kuwa mgonjwa fahamu zikapotea. Sasa huwezi kuja wewe ukaeleza tu kienyeji yenyeji uambie watoto kwamba baba yenu ilikuwa nkimdai milioni kadhaa. Hakuna atakayekubali, na watoto nsisi wa zama hizi. Yaani wewe wasikia hapo bwana mmoja amwambia ndugu yako mkubwa au awaambie nyinyi mandugu nyote ya kwamba mzee wenu hali ni hii. Sasa kuna masala ya deni ambayo alichukua shingapi baba? Mzee wako na mdai milioni 20. Ushahidi hakuna. Ushahidi ni kuaminiana, na ushahidi ni kwamba huyu babako sisi toka wadogo tulikuwa tunacheza pamoja, huo ndio ushahidi. Na huyu babako huyu sisi toka wadogo tulikuwa tukisoma nasari pamoja. Watoto ni hawa kina sisi.
Tutoe milioni 20 kwenye akaunti ya mzee tukupe wewe? Urongo ndugu yangu. Sasa wewe hapo nkwenda msikitini, tafuta msikiti ambao uko karibu na wewe, uingie uswali rakaa mbili, useme alhamdulillahi, kwa sababu hizo ndo zimekwenda. Allahumma upate yule ambaye ni mcha Mungu, atakuwa tayari kutekeleza deni ya nani? Ya babake. Kwa nini tumefika hapo? Tumefika hapo kwa sababu ya kutokuandikishiana. Ikija kwenye mazishi hali ni ile ile. Kama kuna mtu amdai mzee, basi watoto wake wako hapa, kuweko si tatizo, kulipa watalipa. Wanawe wako hapa, Ali huyu na Abdurrahman na Faisal wako tayari kulipa hilo deni la mzee. Baada ya mazishi watu wakienda, yaonekana mambo yale yale. Kwa nini? Hakuna kuandikishiana. Na siku zote Waislamu hawatotoka kwenye majanga, hawatotoka kwenye dhiki mpaka siku tutakapoamua kwamba muongozo ni Qur'ani na Sunna. Pelelezeni ndugu zangu, lolote linalotufikia ukiyachunguza ukiyachunguza utakuta asli yake ni watu walipuuza dini ilivyozungumza, wakafanya wanavyotaka wao na vichwa vyao. Mungu akwambia, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, munapopeaneni madeni jamani, andikishianeni. Mimi nitakuja na makaratasi haya jamani, watoto wa fulani bin fulani, baba yenu alikuwa na deni langu, shahidi huu hapa, saini yake hii, huwa khalas, intahat alqadhiya. Hii ni adabu ya kwanza ambayo imewekwa kando, imewekwa kando. Na nilisema ya kwamba basi angalau haya umeamua sasa hufuati deni liwe ni la kina fulani la shilingi 500 na 1000. Kuna madeni mengine hata ukiambiwa hupewi, huu moyo haupasuki. Bana, nilikuwa namdai huyu ndugu yako juzi tu alikuja nyumbani akachukua shilingi 5,000 ama 2,000 ama 1,000. Ushahidi hakuna. Sawa bana, ni 1,000. Mamilioni shekhe, unaleta mambo sijui tulisoma pamoja, tulikuwa tukicheza pamoja. Dunia ni hii. Ukitoa deni kwa mtu fanya nini? Andika. Ndivyo Mungu alivyosema. Wala hiyo haileti roho mbaya wala kutoaminiana. Na siku zote sisi tuna tabia hiyo. Jambo la msingi la dini, sisi tunataka kuleta uwenyeji. Maadamu imezoeleka ya kwamba huyu niko close naye mimi, sasa naanzaje kumwambia tuandikishiane? Ataniona vipi? Na ukiitisha pia yule uliyemwambia tuandikishiane atakwambia babake fulani, basi hata wewe pia wakuniambia mimi, si mimi nilokuambia, aliyokuambia tuandike ni Mungu. Jamani, sijui tuelewana hapa. Aliyesema na kuweka sheria ya kwamba deni zikitolewa watu waandikishiane ni Mungu. Wala nikikwambia andika haina maana wewe mwizi sikuamini, la. Hapa kinachozungumzwa ni sheria. Hili la kwanza linamhusu anayekopesha na aliyekopeshwa. Sehemu ya pili ni adabu kwa yule anayekopesha mtu. Huyu tukataja mambo mawili. Jambo la kwanza tukasema kwamba awe na roho ya imani ya kumvumilia mwenzake ambaye amemkopesha. Pengine ameshindwa kulipa, kuna dharura zimempelekea akachelewa kulipa deni. Usawa na dini na miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumpa muhla kidogo, amalan biqaulihi ta'ala, kama Mungu alivyosema, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa kuna uzito wa yeye kulipa, mtafutie barabara nyepesi na kudai lake, ndugu yangu, lakini naona umeniambia kila mwezi utanipa 10,000 ili miezi 10 tumalizane. Naona umeshindwa, sasa basi fanya hivi, fanya kila mwezi 5,000. Hii ndio dini na huu ndio Uislamu. Hii ni nasaha ya kwanza kwa anayekopesha. Nasaha ya pili Usiende kwenye ujahilia. Ujahilia kwamba Sheikh Ali uliniambia kila mwezi 10,000, madamu hujalipa 10,000 itabidi usinipe laki, itabidi utoe laki ngapi? Mbili. Aliyosema jahilia. Huu ni ujahilia, ndivyo walivyokuwa wakifanya zamani. Amkopesha mwenzake pesa ya kwamba atalipa tarehe fulani mwezi fulani, zikiwa hazikulipika zile pesa, hamtafutii wepesi ili alipe. Umwambie madamu umeshindwa, itabidi sasa uongeze 20,000 juu. Watu wasipelekane hivyo, si dini hiyo wala si Uislamu. Haya ni masharti au mambo au adabu zinazofungamana na mtu anayekopesha. Kwenye khutba ya leo, ikiwa ndio sehemu ya pili, Allah taufiki ishe, naona wakati unakwenda. Anasema upande wa yule anayekopeshwa sasa, adabu ya kwanza au sheria ya kwanza ama jambo la kwanza, an yubadira fawran ala alqadai, afanye bidii kwa haraka alipe deni la watu atakapopata zile pesa, walau kana juz'an minhu, hata kama ni sehemu katika lile deni, anaamrishwa na sheria ya kwamba alipe zile pesa. Unapomiliki tu, kitu cha kwanza angalia wanaokudai, peleka haki za watu. Usiende ukalapare kama wanavyosema wenyewe, na una kitabu majina ya watu sampuli sampuli wa kudai wewe, na haya ndo maradhi yaliyoko. Mtu atapata haki za watu, asiyepeleka akatoka kwenye dhima ye, mwanzo utafuta TV kubwa kanunua na majlis. Mara mwenye deni amemuona, huingiza majlis na TV. Sheikh, vipi bana, huu mwezi wa pili uliniambia mwezi mmoja utaendegesha ile pesa, na kuona ununua ma TV alafu asema huna ba. Wallahi nakwapia naletewa na amo kutoka Qatar. Mongo Mongo, shekhe, umezipata zile pesa, lakini nini, hutaki tu kulipa, wataka nenda rudi, nenda rudi. Hii ni adabu lazima sote tunaodaiwa tuifanyie kazi. Kisha baada ushakuwa na hamu ya kulipa, istain billahi wa tawakkal alayhi, taka msaada kwa Mola wako na uwe na pupa na utawakkal kwake, na umuombe Mungu na uwe na nia khalisan ya kwamba mimi kikweli nataka kuilipa hii deni. Billahi alaika, utakuta wepesi Mwenyezi Mungu atakutolea ya wewe kulilipa lile deni la watu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari 2387, asema man akhadha amwala nnasi yuridu adaaha, maneno ya Mtume, aliyetukua mali ya watu lakini nia yake ni kwamba aregeshe, addallahu anhu, Mwenyezi Mungu atampa njia ya yeye kuregesha. Subhanallah, innamal a'malu binniyat. Nikopeshe pesa fulani, lakini nia yangu ni kwamba zile pesa mimi nikuregeshee. Mtume anasema Mwenyezi Mungu atakuwezesha na atakupa msaada wa kuregesha. Waman akhadha yuridu itlafaha, na atakayechukua mali ya watu malengo yake si kuregesha, na azitawanyishe, azipoteze, atlafahu Allahu, na Mungu pia atamtawanya, na Mungu pia hatomsaidia, bali atajalia litabakia pale pale la deni. Kwa sababu wanasema wanazuoni kwenye kusherehesha hii hadithi, wanazuoni wanasema atlafahu Allahu ay yudhhibuhu Allahu min yadihi, Mungu atakupokonya kwenye mkono wako. Ile siku ya kwanza tu, mzee nikopeshe 5,000 na nia yangu mimi sitaki kuregesha. Ukizipokea tu, ukikata kona hapo, utapata wenyewe, wengine pia watazitukua. Wakishakuzitukua, huyo Mungu amekufanya zitukuliwe. Asema fala yantafi'u minal mali, hatonufaika kwa ile pesa aliyotukua. Wadhalika lisui niyatihi, kwa sababu ya uovu wa nia mbovu aliyokuwa nayo. Wayabqa dainu alayhi, deni liko pale pale, kwa sababu mimi nimekupa cash 5,000, sitaki kujua umedungwa msumari, umedungwa kisu, umepigwa jiwe, sitaki kujua mimi. Ulikuja ukachukua kamili, kumbe nia yako Si kuregesha, Mungu akawatoa wenye kuzichukua, inabakia deni juu yako. Wa yuaqabu bihi yauma alqiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu siku ya Kiyama. Qala al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, asema kwenye neno la Mtume atlafahu Allahu, ay anna al-itlafa yaqa'u lahu fi dunya. Hii itlaf, huku kunyang'anywa zile pesa na maisha kuharibika, Mungu atakujalia hapa duniani, fi maashihi, kwenye maisha yake, wa fi nafsihi, na kwenye nafsi yako utakuwa huna raha, deni liko bado na barabara za kulipa hakuna, kwa sababu nia yako ni mbovu. Al-Imam Ibn Battal asema kwenye sharhi ya hadithi, fihi, kwenye hadithi hii, alhadhu ala tarki istikali amwali nnas, watu wanahimizwa waache kula mali ya watu kwa batil. Watarghib fi husni ta'diya ilayhim inda almudayana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maneno haya anawapa watu na anawahimiza waregeshe haki za watu na waelewe kwamba aljazau qad yakunu min jinsi alamal, malipo yanakuwa kulingamana na amali ulioifanya. Nia yako ni mwenzako umnyang'anye kwa njia kwamba wakopesha, Mungu naye amekutolea njia, umenyang'anywa, ubakie na dhiki, pesa zako zimekwenda kwa sababu wewe ulichukua za watu vile vile kwa nia ambayo ni mbovu. Kwa hivyo kuwa na nia nzuri ewe unayekopesha, ya kwamba nakopesha na nina nia mimi nitaregesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea njia ya kulipa deni kama hilo. Kwenye hili ningependa kuwapeleka kwenye Sahihul Bukhari min hadithi Abi Huraira, ili kuthibitisha kwamba mwenye nia ya kulipa deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtolea njia. Abu Huraira simulia asema Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min bani Israil, alitaja kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye ni katika Bani Israil, watu waliopita. Huyu bwana alimwomba mwenzake alfa dinarin, dinari ngapi? 1000. Faqala, yule ambaye anataka kukopeshwa dinari 1000 akamwambia anayekopesha, itini bishuhadai, niletee mashahidi ili washuhudie kwamba nimekukopesha dinari 1000. Faqala, huyu bwana mwenye kukopesha akasema, kafa billahi shahida, yatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Qala, akamwambia fatini bilkafili, qala kafa billahi kafilan, yatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni kafil wangu. Qala, huyu mwenye kukopeshwa akasema, sadaqta, umesema kweli. Huyu mwenye pesa sasa amwambia huyu ambaye anamkopesha, sadaqta, umesema kweli ya kwamba yatosha Mungu ni shahidi na yatosha Mungu ni kafil. Fadafaaha ilaihi, akatukua dinari 1000 akamtilia mkononi. Wenye imani hao. Mimi sasa hivi ukiniambia ni kukopeshe, niambia Sheikh Ali, nikikwambia lete mashahidi, ukiniambia Sheikh Ali bana, Mwenyezi Mungu tosha ni shahidi, utakubali kusema mashallah kweli Mungu ni shahidi, shika? Ama utaniambia wanafanya mimi mpumbavu nini? Wewe unafanya mimi feto nini? Waletea habari za Mungu ni shahidi, lete mashahidi hapa ni waone washuhudie kwamba wewe umekopesha. Huyu bwana hakusema hivyo, alimwambia sadakta, umesema kweli, Mwenyezi Mungu yuwatosha kwamba ni shahidi, shika pesa. Fakharaja fil bahri, huyo aliyekopeshwa akaenda zake baharini, faqadha hajatahu, akafanya ile kazi ambayo ilikuwa imemfanya yeye akopeshe. Thumma iltamasa markaban yarkabuha, kisha akatafuta kipando ili apande aende kwa mwenye pesa amregeshea, ashaifanyia kazi na ashapata. Falam yajid markaban, hakupata kipando. Fa akhadha khashabatan, akatukua mbao. Alipotukua ile mbao akatukua zile pesa akazificha pale ndani. Fadkhala fiha alfa dinarin, akaweka dinari 1000. Wa sahifatan minhu ila sahibihi, kisha akaandika na barua kwa yule mwenye zile pesa.
Thumma ata biha ila albahri, kisha akaja baharini. Faqala, akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, innaka ta'lamu, hakika wewe wajua, anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinarin, wewe wajua mimi nimekopesha kwa bwana mmoja dinari 1000. Fasalani kafilan, akataka kafil, nikasema kafa billahi kafilan, na akaridhika. Akataka shahidi, nikamwambia kafa billahi shahidan, na akaridhika. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu, lakini mimi mmetafuta kipando niende kamregeshe mwenyewe pesa zake, nimekosa. Wa inni astaudiukaha, wa inni astaudiukaha, mimi sasa nakuwakilisha wewe na kuwatia wewe humsafara. Farama biha fil bahri, akatupa ile mbao kwenye bahari. Thumma nsarafa, kisha akaondoka. Wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban, na anaendelea kutafuta nini? Kipando, hajakata tamaa ili aregeshe deni la watu. Yule aliyekopeshwa akatoka kwenda kutizama baharini ya kwamba pengine kuna amana imekuja kwake, hakupata chochote. Fa idha bil khashaba, mara ghafla akaiona ile mbao, allati fiha almal, ambayo ina mali. Fa akhadhaha li ahlihi hataba, yeye akaitukua, malengo ni kumpelekea mke wake afanye kuni. Alipotukua kuipeleka, walipofika pale kuifungua, wajada almala wasahifa, akapata zile pesa 1000 dinari na akapata barua, akaisoma akaelewa kwamba hizi pesa ni za fulani. Thumma qadima alladhi kana aslafahu, kisha akaja yule aliyekopesha. Faata bil alfi dinarin, akaja na 1000 dinari nyingine. Faqala, akamwambia, maziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalika, rafiki yangu nisamehe sana, bado likuwa natafuta kipando nikuletee mali yako, lakini sikupata kipando. Qala, mwenye pesa akamwambia, hal kunta ba'athta ilayya bishay'in, ilikuwa umeniletea kitu chochote? Qala la, sijaleta kitu, nakwambia nimetafuta kipando nimekosa, ndio maana sahihi nimekuja. Qala, hu bwana akamwambia, fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba, Mwenyezi Mungu amenifikishia kile ulichokitumana kwenye ile mbao. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii wanazuoni wanasema ni nia ya mtu alipokuwa na nia ya kuregesha deni la watu, Mwenyezi Mungu akatoa njia ikawa wepesi, pesa zikamfikia aliyekopesha. Hili ni jambo moja zito zito, sio yote anaweza kufanya, sio yote anaweza kufanya. Ishakuwa ni nitu M-Pesa metumana mara zimekwenda sipo, kambe sitakujua, na pengine uliokosea namba wewe uliyetuma, si mimi nimekukopesha 10,000, umenambia baada ya wiki moja. Sasa wakati waregesha ukakosea namba wewe yangu, zikaenda kwa mtu mwingine, lakini kwa sababu ya nia mbovu na chafu, waweza ukaa hapa na ukashika msahafu na message ukiambia unaosha unasema wallahi ni vile tu ninaifuta. Baada sasa ashaketi ashaangalia, do naharibu, zishakwenda kwa mwingine. Sasa na Sheikh Ali asubiri 10,000 zake? Hapana, tamwambia nilikutumia namba yako likosea wewe. Kwa nguvu tu ili yeye ajitoe kwenye dhima kwamba amelipa lile deni. Hani mafunzo na hivi mvisa kwenye hadithi zilizosihi, si mambo ya once upon a time hapa. Hichi kisa kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikieleza ya kwamba mwenye nia safi ya kulipa deni Mwenyezi Mungu atamregeshea. Kuwa na nia safi, Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Na sisi madeni yamekuwa mengi hatulipi kwa sababu nia zetu pia ni chafu. Mtu ushaeka nia na wai tu kadhaa kwamba mimi simlipi huyu, na wengine wasubiri tu lini, kesho kesho kesho, amechoka kila siku kesho. Sheikh bana, tutakwenda kulipana huko mbele.
Aona raha kweli kweli, mzigo ushaniepuka huo. Lakini maskini mzigo haujakuepuka ndugu yangu, mzigo uko pale pale. Mtume anasema man mata wa alayhi dinar au dirham, atakayekufa na akawa anadaiwa dinari ama dirham, qudhiya min hasanatihi, atachukuliwa mema yake, laisa thamma dinarun wala dirham, kwa sababu siku hiyo hakuna dinari, hakuna dirham. Malipo siku hiyo kuna kwenda na amali za watu. Katika hadithi nyingine maarufu Mtume anasema atadruna manil muflis, mnamjua aliyefilisika? Masahaba akasema muflis ni mtu ambaye hana pesa, hana kadhaa. Akamwambia la, muflis ni mtu atakuja na swala nyingi, atakuja na zaka, atakuja na saumu na amali nyingi sana siku ya Kiyama. Lakini huyo bwana sasa amemtukana fulani, akatukua pesa za fulani, akampiga fulani, akafanya kitu kwa fulani. Watakuja kudai wale, Sheikh Ali bana 10,000 zangu, Sheikh Ali 20,000 zangu. Sasa anaswala usio azitoe huku, mpatie huyu mwenye 20,000. Nenda baba, tumemalizana, nenda. Haujakaa vizuri, amekuja mwingine, oh, mpatie jiti langu. Kutachama majiti huko na pesa sampuli sampuli, mregeshe huyu, toa zaka zake, thawabu zake mpe huyu. Watu watagawanyiwa kama kunazi zile thawabu, tagawanyiwa kitahamaki mweupe mweupe tena mweupe kikweli kweli. Sasa hajaondoka, timu nyingine imekuja. Mimi huyu alitukua gari yangu, akaenda akanambia ni mwazimi, akaenda akaitumia, kisha akaniharibia, akanifanyia ndara ndara, kisha akaja akanibwagia tu pale, akanipigia simu, gari yako iko Makupa pale Nshikwa. Kimwambia nitengenezee, akakataa. Hilo ni deni shekhe. Haya, fungueni faili zake. Faili zikifunguliwa zote ziko empty, hakuna chochote kwa upe. Fungueni faili zake vizuri, hakuna kitu. Haya, wewe una madhambi sio? Haya, tukueni madhambi, mpeni huyo. Yatukuliwe madhambi ya watu, upewe wewe nzee kukopesha na utaki kulipa pesa za watu. Baada sasa yasharundikana, ndio kutolewe amri, haya mtukueni, mpeleke wapi? Pelekeni motoni. Hisabu ziwe ni za akhira, hisabu zisiwe za hapa. Huangalia hapa kama kondoo. Ukiangalia hapa shekhe, utakhasirika duniani na kesho akhira. Wadhalika huwa alkhusranu almubin. Hili jambo la kwanza, kuwa na nia njema ya kulipa madeni ya watu. Al-amru thani an yuhsina alqadaa ila sahibi dain, uwe utafanya uzuri wakati walipa lile deni. Hii ni adabu pia, lazima tuishikilie. Umekopeshwa, kwenye kulipa, lipa vizuri. Anasema Abu Huraira, bwana mmoja mbedui alimkopesha Mtume, alikopesha kwake ngamia. Siku hiyo akaja akambana Mtume kweli kweli, nipe haki yangu. Masahaba wataka kumpiga, wewe kwa nini unamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo bwana? Mtume akamwambia mwacheni, da'uhu, mwacheni. Fa inna li sahibi alhaqi maqal, hakika mwenye haki siku zote huwa ana jambo la kusema, ana haki aseme, mwateni, ni deni lake kweli, yeye nidai, sio wewe umekuja kudaiwa kwa kuwa na mabodyguard. Mimi nashangaa, hebu mtandikeni makofi huyu. Mtandikeni makofi na mtu ya kudai. Hii yote nini? Fiqhu dain hakuna. Mtume hakuambia mtieni adabu tena, hana heshima sana. Kingamia chako kimoja hapo bana koa hapa mimi. Amwambia maswahaba mwateni, hakika mwenye haki siku zote ana la kusema. Yeye ni dai kweli bwana. Sasa Mtume asema mtafutieni ngamia wake mumpe. Jamaa wakati ya msako, kaangalia kwenye maboma pale, wakarudi wakamwambia Mtume, la najidu illa afdhala min sinnihi, ngamia walioko ni bora kuliko yule aliyekupa wewe. Tuko pamoja eh? Ya Rasulullah, tumetafuta yule ngamia uliochukua kwake, hakuna hapa, walioko wote ni wakubwa na ni bora kuliko yule aliyekupa. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasana, kiigizo chema hicho. Akasema ishtaruhu fa'atuhu iyahu, mnunueni kisha mumpe. Fa inna khairukum ahsanukum qadaa, hakika mbora wenu ni yule anayelipa vizuri. Ya salam, subutu chufanye sisi subutu. Waweza wewe mtu wa kudai gari, eh? Wadaiwa gari wewe Probox pale, umekuja showroom bana, hii hakuna hapa Probox, ingekupa iliyoko nyingine zaidi, utamwambia mpeni. Mtume asema lipeni kwa uzuri. Hakuna watu hao Sheikh. Na hii dini ina wenyewe, yataka hii wenyewe wasema kwamba wataka galbi, ukaze moyo useme shekhe, kweli gari yako ilikuwa katika gari hapa zote ziko, lakini hakuna nini. Shekhe, mtoleeni bana. Mtume asema inna khairukum ahsanukum qadaa, mbora wenu ni yule anayelipa vizuri. Kwenye magari mbali, magari mbali, wasemaje? Mimi nije kwa ukali, nataka pesa zangu na kukopesha shilingi 1000. Nimekukopesha shilingi 950 ama 900. Fujo kweli kweli hapo, sitaki kujua, nataka shilingi 900 zangu ama 950. Kaambia hebu mpeni bana, mpeni, toa hapo shilingi 1000. Kisha utasemaje? Regesha 50 tena hapa. Kalia hapa. Usilifanya usifanya kichwa kichwa maji. 50 regesha, usimwachie huyo. Hayo ni yetu hayo. Wajua nikizungumza huwa mimi nishasoma tulivyo. Sasa hizi sindano kizipiga huwa zaingia kwa yule mgonjwa pahali inapotakiwa. Utamwambia mwate atukue shilingi 50, mpe mwate tu. Adai shilingi 900, mpe hiyo 1000 aende bana. Hakuna shekh. Utambia mfua shekh antafuta, sema hakuna change. Ne, tafuta change, chukua 100 haraka lete hapa. Sisi tunafuata dini gani sisi? Sisi humfuata mtume gani? Bila shaka pana taksir ambayo ni kubwa. An yuhsina alqadha, hii ni adabu ya pili. Na ni wangapi wenye madeni na hawalipi malipo ambayo ni mazuri? Kila mmoja alalamika, lakini malalamishi makubwa yaliyoko katika masala yanayofungamana na deni ni madeni kwenye mahari. Fasalu ahla dhikri, watu wende kule kwenye maofisi ya machifu kadhi na maulize maimamu, ndo wanaojua. Jamaa hupiga nikaha akamwambia hakumalizia mahari, kumalizia amaliza mwenyewe, amezaa nayo watoto kadhaa hivi, ashamchoka, shururua mahari ya watu. Shekhe, hii ndeni amearusha bana. Billahi alaikum, hao ni watu wako kwenye dunia hii, Mombasa hii, Mvita hii, wewe unarusha haki ya watu shekhe. Mahari ni deni shekhe. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Madamu muliandikishiana ni nikaha ifungwe, mahari yangu 200,000, mimi nina 50, basi 150,000 nitakudai. Unatakiwa uregeshe, msiniangalie Sheikh, inatakiwa uregeshe pesa za watu, na hiyo ni haki. Mnyanyase mwanamke wa watu, jione wewe ni jabari na kwamba una nguvu kweli kweli, lakini elewa siku ya Kiyama utazitoa my friend, utazitoa kwa lazima. Na siku hiyo sasa kinachokuwa na thamani ni amali, sio pesa. Wasemaje? Ni uchungu ulioje! Umeambiwa haya, fulani elekea peponi, wewe ni katika ashabul janna, faili zako zote ushafanyiwa usajili, kila kitu tayari, elekea. Ile waondoka tu grupu la watu, ya Rabbana, Mola wetu, asiende huyo. Sio kwamba Mungu hajui, la, atafanya kusudi ili kuonesha kwamba haki za watu lazima uregeshe. Kuna nini ndo baba? Ehe, kuna nini? Huyo unamdai kadhaa wa kadhaa. Sawa, regesha, zitolewe sasa thawabu zako. Zitolewe, alafu ambaye haya ilikuwa elekea huku sio? Sasa elekea huku. Kwa hiyo watakiburi na watakujifanya wewe ni mume sana ukarusha haki za watu. Sheikh Muhammad Saleh, Sheikh Saleh Al-Munajjid ameiweka hii ni katika deni, mahari ambayo yamewekewa mkataba na masharti ni lazima yatekelezwe, kwa sababu hayo yote yanaingia Katika masala yanayofungamana na deni. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, nadhani khutba hizi mbili zinatosha kufahamisha masala yanayofungamana na hatari ya mtu kukopesha au kuchukua deni. Akhiran, nina matangazo mawili. La kwanza nitalitoa juu ya mimbar, la pili baada sala. Tangazo la kwanza, tuna darsa hapa kila siku ya Jumamosi na Jumapili baada alfajri. Kesho insha Allah, ilikuwa tumestopisha kwa sababu ya safari, lakini tumeregea insha Allah. Kwa hivyo kesho tutakuwa na darsa yetu kama kawaida kwa kitabu kipya chingine ambacho tutakianza kesho kwa jina Fadhlul Islami, ubora wa dini ya Kiislamu. Hii ni maudhui ambayo nyepesi kwa kila mtu hapa, lakini kiuhakika ni maudhui ambayo ni ngumu kwetu, nyepesi sana, ubora wa dini ya Kiislamu. Ukisikia hiyo topic sema dini ya Uislamu ubora wake najua, lakini tukikwambia tueleze kama Muislamu wewe, hebu tueleze kwa nini wewe Muislamu na kwa nini umekuwa Muislamu. Uislamu dini yake ina ubora gani? Tupe aya ama hadithi. Hatutoeleza hapa, hatutoeleza. Hii ni kuonesha namna gani tunatakiwa tuijue dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Jumamosi na Jumapili baada alfajri, ijue dini yako ya Kiislamu ina ubora gani, na ni aya gani na hadithi gani zinaonesha kwamba dini ya Kiislamu ni bora kuliko dini nyingine, ili ukiulizwa na asiyekuwa Muislamu kwa nini Muislamu, ukisema dini ya Kiislamu ndiyo ya sawa na ndiyo bora, huo utaweza kumkinaisha kihoja ili naye atoke kwenye Ukristo aje kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Allahumma izzal islama wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.